Jana tumesoma yanayofungamana na sujudi sahwi na baadhi ya ahkamu zake, na tukaona sujudi sahwi ina asbabu. Ni zipi asbabu za sujudi sahwi? Zipi asbabu za sujudi sahwi? Na Imam Abu Haytham, ma hiya al-asbab? الزيادة أو النقص أو الشك. Kama hujaandika unaandika hizo sababu. أحلت إلى شرح الشيخ رحمه الله تعالى العمدة، niliwaambia kwamba mrejee sharh ya Sheikh rahimahullah ta'ala ya Umda kwenye babu sujudi sahwi, fa innahu qad ajada wa afada, ametaja faida nzuri sana, wamrejee al-Udda, sharh yake al-Udda, sharh Umdat al-Ahkam, mtarejea kwenye kitabu hicho, kiko makati, sharh nzuri ina yubayyin al-murad fi kulli hadith, anabainisha muradi wa hadithi na Sheikh rahimahullah ta'ala Ibn Qudama anapotaja hadithi, Sheikh anajaribu kutaja muradi wa Sheikh rahimahullah ta'ala katika kila hadithi. Na Sheikh hapa alikuwa anamaanisha hivi, wallahu a'lam, hakadha. Tayib, tumeona kwamba idha zada al-musalli fi salatihi qiyaman au qu'udan au ruku'a au sujuda halat, ni ipi hukumu atakayezidisha rukuu au qiyam au sujud kwa makusudi? Mtaka kusudia kuzidisha, Muhammad, batalat salatu, jazakallahu khair. طيب إذا كان ناسيا ما حكم صلاته أبو عبد الله؟ ها؟ Hujaelewa sasa, sababu mshachezea simu. Muslim يسجد سجدتين. يسأل ما حكم صلاة من نسي ركوعا أو سجودا أو غير ذلك ناسيا، ni hukumu ya sala yake? شوف sala yake ni sahiha au ni batil? Sahiha, sio? Asante. Sala ni sahihi. وإن كان ناسيا ولم يذكر زيادة حتى فرغ منها فليس عليه إلا سجود سهو، صلاته صحيحة وصلاته صحيحة. Sina nimewambia mpige mstari kwenye maneno. Kama mtu amesahau akazidisha qiyam au qu'ud au rukuu au sujud, sala yake ni sahiha, walaysa alayhi illa sujudi sahwi. Mtu amesahau akazidisha qiyam au qu'ud au rukuu au sujud kwa kusahau, sala yake ni sahiha, walaysa alayhi illa sujud as-sahwi. طيب الآن بقي علينا السلام قبل تمام الصلاة وما يتعلق به. Ni hukumu lau mtu atatoa salamu kabla ya utimilifu wa sala yake kwa makusudi. Mtu akaamua atoe salamu kabla ya sala yake kukamilika kwa makusudi, ni hukumu sala yake ni sahiha au ni batil? Kidogo sio sahihi. Ikiwa amesahau fasallama min naqs, kama atasahau akatoa salamu na mapungufu, ataleta sijda sawa hakadha. عندك.
Ametoa salamu na mapungufu, ataleta sijida sahau bas. Ilyas ha? Atakamilisha sala yake kisha atasujudu sijida sahau. Sijida sahau inakuwa ni kabla ya salam, baada ya salam. Ilyas, sijida sahau kama mtu ametoa salamu na mapungufu amerudi akakamilisha, sijida sahau inakuwa ni baada ya salamu, kabla ya salamu, baada ya salamu. Asante, nilipokuwa na taraddad, lakini sahihi ni hivyo. Tumesema ziada, hadithi Ibn Mas'ud inafidisha kwamba katika ziada sijida sahau inakuwa ni baada ya kutoa salamu katika sala. Kwa hivyo, kwa maana katika hali mbili zinahesabika ni ziada. Hali ya kwanza ikiwa mtu atazidisha rukuan au sujudan au qiyaman au qu'udan mfano wake, hii ni ziada. Au sallama min naqs, sala ya dhuhuri katoa salamu na rakaa mbili au rakaa tatu, wa hakadha idha sallama min naqs fahadha yu'tabaru ziada, sababu amezidisha aina katika julus au tahiyat au tashahud au salam, يعتبر زيادة. طيب إنسان سلم من النقص, mtu ametoa salamu na upungufu, alafu ameenda nje akakumbushwa, bwana, katika sala yako ile ulitoa salamu na upungufu, nini nataka afanye? Nimeeleka swali, nini nataka afanye? Naam, kwa mna tabia kuinua mikono. Aha, ndaka atarudi, atakunja miguu yake kama tashahud, atakamilisha sala yake ile ambayo haijatimia, sio? Aha, nenda kabla. Naam. Asante. Asante. Kwa maana itatizamwa, na hiyo ndio jambo muhimu, itatizamwa. Hapa Sheikh amesema wa in dhakara ba'da zamanin qalilin qadaqiqatayn wa thalathin fa innahu yukmilu salatahu, akikumbuka kwa kipindi kichache kama dakika mbili au tatu atakamilisha sala yake, atatoa salamu, alafu atasujudu sijida sahwi. Hapa juu akasema wa in kana nasiyan wa lam yadhkur illa ba'da zamanin tawil aada salata min jadid, ikiwa atakumbuka baada ya kitambo kirefu, kwa urfu, yani watu wameshasahau, kama ametoka kwenye swala na mfumo wake, inabidi arudie swala yote nzima. Haya, swala lingine linakuja, sawa, amesahau, amekaa muda kitambo kidogo, ameenda nje, amekumbushwa, anatakana arudi pale. Akirudi pale anatakana akae chini au atoe takbira ya ihram. Simeelewa swali? Naam, atakaa pale chini takbira ya ihram. Hadha ala qawli jumhur annahu man nasiya salatan fasallama min naqsin fa innahu yaudu min haythu kana, yastanif salatu min haythu kana, atakana akaanza pale aliposahau. وذهب المالكية لأنه يلزم منه الاتيان بتكبيرة الإحرام، وذهبوا لأنه من ترك صلاته صحيحة. قول ya Malikia anasema lazima alete takbiratul ihram ndio aende akakae pale chini.
Lakini hum muttafiquna ma al-jumhur, amma man taraka, atakayeacha takbiratul ihram sala yake ni sahiha, sala yake ni sahiha. والصحيح في المسألة وما ذهب إليه الجمهور. قول الجمهور ni kwamba atarudi pale pale, wala haja li takbiratul ihram, hakuna haja ya takbira ya ihram, وهكذا. Naam.
Kama
Ndio
sujudu kabla ya salamu
baada ya salam.
akija
Tayeb, ikiwa watu wamezoea, Shafiia tumesema wao wanasema sujudi sahwi zote ni kabla ya nini? Salam. Hadha huwa madhhabu Shafiia. Sasa ikiwa wewe ndio imamu, inategemea na pale unaposalisha, lakini sidhani kwamba swala hili linaweza kuleta mzozo. Wewe sujudu sijida sahau kama ni baada ya salam, alafu abainishie hadithi ya Ibn Mas'ud, hadithi ya Mas'ud ambayo tumeitaja hapa, wabainishie. Kadhalika hadithi ya Abu Huraira alladhi salla fihi sallama fasallama min an-naqs, salla bihim dhuhra wal asr fasallama rak'atayn, wabainishie kwamba alisujudu sajada sajdatayn thumma sallam, kisha akatoa sijda sahwi. Kwa hiyo wabainishie. Si imekuja hadithi ya Abu Hurairah nasema hivi, muttafaqun alayhi, fasalla ma baqiya min salati thumma sallama thumma sajada sajdatayn thumma sallama. Wabainishie katika hali hizi mbili kwamba kuna hadithi zipo, lakini sidhani kama italeta mzozo. Lakini sasa haya si masala ambayo lau utasujudu kabla ya salam au baada ya salam, si masala ya kuzozana au si masala ya kwamba sala ni sahihi au si sahihi. Wao ikitokea pia imamu amejichanganya akasujudu kabla ya salam na inatakana ni baada ya salam, au baada ya salam na kabla ya salam inatakana, sala itakuwa ni sahiha, sala itakuwa ni sahiha, wala hakuna haja ya mzozo. Lakini sitazungumzia sunna thabita min haythu thubut, min haythu sunniya, kiupande wa sunna ni ipi? Ndio jambo la msingi. Kwa hivyo wewe fanya ile ambayo ni thabit, ni thubutu, alafu wabainishie baada ya sala insha Allah, wala hakuna nizaa. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: ثانيا النقص. Sababu ya pili ni mapungufu. Hapo kuna masala tumeyaacha kuyafanyia muraja. Tumesema masala ya idha sallama al-imam qabla tamami salati wa fil ma'mumin man fatahum ba'd as-salah. Masala muhimu kwamba imamu ametoa salamu kabla ya sala kukamilika, alafu kuna maamuma walikuwa imewafutu wao sala, imewapita wao sala, wakasimama kwa ajili ya kukamilisha swala. Tulisemaje jana? Imamu amerudi sasa anataka kukamilisha swala, na wao tayari wameanza kukamilisha swala yao iliyobakia. Naam kabisa, yukhayyarun. Aha,
Kama
mbona waendelee Kiarabu? Yukhayyarun, mashaallah.
wakamilisha ile swala,
Aha, كيف?
kama wakasimama.
Ima wakamilishe kivyao, sio? Ima wakamilishe kivyao, alafu atakuja kuleta Sijida sawa. Aha, wa imma wa baina an yaudu ma al-imam, alafu watasimama baadaye,
Wasimama na wakamilisha
watasimama watakamilisha swala yao, wataleta sijida sawa. Masala muhimu kwenye muraja.